Watu wanaolilia kitu huwa wapati, lakini watu wasiolilia ndo wanaopata. Watu majasiri ndo wanaofanikiwa, watu wenye hofu huwa hawafanikiwi. Watu ambao wanaamini watapata ndo wanaopata, lakini watu wasioamini huwa hawapati. Leo nataka utengeneze system ya imani isiyo ya kawaida. Kuna vitu unavihitaji, acha kuvililia, vitakulilia. Kuna mapenzi, kuna mpenzi unamhitaji, acha kumhangaikia, atakuhangaikia. Ni kweli mahusiano ameshabadilika, hawekezi kwako, hapigi simu, hatumi message, ameshaanza kukupuuza, kukudharau, na ukimpigia simu anakwambia kata, mimi sikuhitaji. Kwa nini unanisumbua? Nimekwambia tuwe marafiki, tuachane tu. Kwa hiyo amesha kuona ni kama kapi fulani. Kwa nini ukubali kila wakati kuwa kapi na wakati wewe umeumbwa na Mungu, amekupa kipawa na nguvu ndani yako? Lazima ifikie hatua uamini kwamba wewe ukuja hapa duniani kuzurura tu, kutangatanga tu, huna thamani. Ndugu yangu, lazima ifikie hatua unapoteseka na wewe hurumia maisha yako, kwa sababu huwezi ukampenda mtu na wakati wewe hujipendi. Nafsi yako jinsi unavyoipenda ndo mpende yule mtu kama anakutesa na wakati wewe unampenda, ya maana hapo unakosa furaha na amani. Wanadamu wengi sana hapa duniani tuko tayari tuwanyenyekewa na binadamu kama Mungu. Wanadamu wengi hapa duniani tuko tayari tupige magoti tulie, oh my God, I cannot live with that. Ndugu yangu, ni kweli sawa hutaki kuishi bila yeye, lakini yeye kwa nini anataka aishi bila wewe? Lazima ujiulize hilo swali. Kwa nini unampenda lakini yeye hakupendi? Kwa nini unamlilia yeye hakulilii? Kwa nini unamthamini yeye hakuthamini? Mtu asiyekuthamini sio kusema umchukie, mwachilie tu, muombe. Unapokuwa unahitaji kupata kitu ambacho ni kigumu kukipata, jitoe. Linapokuja swala la mashindano juu ya kupata kitu, wewe jiweke pembeni, wapigane, wataumizana, alafu unakuja unabeba kirahisi. Kuna kanuni za kupokea ambazo kibinadamu wengi hawaamini, lakini kiroho inawezekana. Watu waliokutesa acha kuhangaikia nao, wewe waache tu, watajitesa wenyewe. Kila aliyechimba kaburi lazima atumbukie mwenyewe. Kila aliyekukataa lazima akataliwe. Kila aliyekutesa lazima ateseke kwa ajili yako. Kila aliyekusumbukia wewe utamsumbukia, lakini wewe usipomsumbukia atakusumbukia. Leo nataka nikupe siri. Ni kweli umemwona mtu unampenda na hutaki kumpoteza na unahitaji akuoe, usimsumbukie, acha yeye akusumbukie. Na hata kama akitaka kuondoka, acha aondoke, atakurudia na atakusumbua. Ukijua siri hii, nakupa uhakika hakuna mtu yeyote atakayekutesa hapa duniani, wala hutosumbuka, hutohangaika. Wewe utakuwa ni malkia, utakuwa ni king, utatafutwa na kuandamwa kama dhahabu. Naitwa Apostle. Hiyo ni kanuni ya mvuto ambayo watu wengi wanahisi, oh, nitapoteza, oh. No, you cannot lose. If you decide to lose, you cannot lose. Ukikubali kupoteza, haupotezi. Ukikataa kupoteza, unapoteza. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.